Hakimu Monica Ndyekobora ameondolewa kusikiliza shauri la jinai namba 12 la mwaka 2022 linalomkabili Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83. Badala yake shauri hilo litasikilizwa chini ya Hakimu Mkazi Clescensia Mushi. Kuondolewa kwa hakimu huyo huenda kukawa ni majibu ya maombi yaliyowasilishwa Julai 28 mwaka huu na mshtakiwa namba moja katika shauri hilo ambaye ni Mfalme Zumaridi kupitia kwa mawakili wake wakimtaka Ndyekobora kujiondoa kusikiliza shauri hilo kwa kile walichodai mteja wao hana imani naye, huku hakimu huyo akiweka ngumu kujiondoa kwa kile alichodai maombi hayo hayana mashiko. Leo Jumatatu Agosti mosi mwaka huu, kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya kusikiliza hoja kutoka kwa mawakili wa utetezi, jambo ambalo halikufanikiwa baada ya hakimu mkazi Clescensia Mushi kupanda mahakamani hapo na kutangaza kwamba shauri hilo limepangwa kusikilizwa chini yake. Bila kutaja sababu za Ndyekobora kuondolewa, Hakimu Mushi aliagiza upande wa jamhuri kupeleka mashahidi watatu Agosti 15 mwaka huu ili kuendelea na usikilizaji wa ushahidi wa upande wa jamhuri baada ya shahidi mmoja kati ya 20 wa upande huo kumaliza kutoa ushahidi wake. Katika hatua nyingine, kesi ya jinai namba 11 ya mwaka 2022 inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake yenye shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu imeahirishwa hadi Agosti 15 mwaka huu baada ya wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Luvinga kuiambia mahakama hiyo kwamba upelelezi wake haujakamilika. Baada ya kesi hiyo kuahirishwa, Mwananchi Digital imezungumza na wakili wa Zumaridi Linus Amri na hapa anaeleza mapokeo yake baada ya kesi hiyo kubadilishiwa hakimu.
Jina naitwa Linus Amri, ni wakili wa utetezi katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili Zumaridi. Katika kesi hiyo wapo washtakiwa wengine, lakini kesi imeshindwa kuendelea leo kwa sababu ilikuwa inasikilizwa kwa Mheshimiwa Ndyekobora. Na kikubwa zaidi, mara ya kwanza mawakili ambao tuko nao walileta pingamizi. Pingamizi yalikuwa ni kwa ajili ya kueleza ni kwa namna gani ambavyo mteja hakuridhika na hakimu ambaye alikuwa anaendesha kesi hiyo. Lakini pamoja na hayo, leo wamekuja hakimu mpya Mheshimiwa Mushi ambaye ameeleza kwamba tayari hakimu ameshapewa maelekezo ya kuendelea na kesi hiyo, na kwa kuwa ameshapewa maelekezo ya kuendelea na kesi hiyo, sisi upande wa utetezi ni jambo la heri, kwa sababu mteja ameridhika kwamba ameona haki imetendeka na imetendeka kwa wakati. Tunaposema haki imetendeka kwa wakati ni pale ambapo tayari kesi imepangwa kwa ajili ya kusikilizwa. Upande wa jamhuri wana mashahidi wamesema 20, hawezi kuzidi 20. Kwa hiyo kwa kuwa ameshasema mashahidi hawezi kuzidi 20, basi tumepanga kesi pande zote mbili tumekubaliana pamoja na mahakama ambayo wamesema kwamba mashahidi hao hawako nje ya Mwanza, wako Mwanza. Kwa hiyo watasikilizwa siku tatu, tarehe 15, 16 na 17. Kwa upande wa serikali ni pongezi kwa sababu kesi hizi zinakuwa zinakaa muda mrefu, lakini kwa sababu tumeshapata muda mwafaka wa kusikiliza kesi ndani ya muda mfupi, ni swala la kupongeza mahakama kwa kasi yao. Na upande wa utetezi sisi pia tuko timamu, na kwa kuwa jamhuri na wenyewe wamesema wako timamu, basi tunataka haki itendeke kwa wakati. Wakati ndio huu tutakapoendelea na kesi.